Simulizi Extra.
Grayson anasema baada ya kuinua macho yangu kukutana na Feti, kiukweli nilikuwa nimekaa na jazba sana nyingi mno, nikawa nashindwa cha kumweleza. Lakini baada ya hapo akasema, Grayson, mbona unaonekana hujafurahia kuniona mimi nimefungua mlango na nakuja kukusalimia wewe kama rafiki yangu? Unanitazama kwa ukali sana, unanitazama kama vile nimekuvamia bwana. Mambo gani sasa unafanya? Sikumjibu chochote, bali nilikuwa namtazama tu. Lakini binti huyu Feti mkononi mwake alikuwa ameshika kikapu ambacho kilikuwa amebeba hotpot ambayo kulikuwa kuna chakula bila shaka. Wakati wote ambao alikuwa anazungumza mimi sikumjibu chochote. Nilimwona kaingia mpaka ndani pale ambapo nilipokuwa mimi nimekaa, akachukua meza akatoa nje, lakini pia akachukua viti viwili akavitoa nje, kisha akaniambia tayari tunaweza tukatoka tukae hapa nje Grayson. Alafu mimi huwa sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo, unajua unaumwa au vipi? Najua ushaelezwa kuhusu mimi, labda nitakuletea shida, sijui mimi ni mapepe, sijui mimi ni chakaramu. Mimi ni rafiki kama rafiki wengine na sina nia ya kukusumbua unavyofikiria. Mimi nimeona tu napenda kuwa karibu na wewe na napenda niwe na rafiki kama wewe. Hivi Feti, utakuwa unanisumbua hivi mpaka lini? Sasa naomba uchukue chakula chako kama ulivyokileta uondoke. Niliweza kumjibu hivyo Feti, kwa sababu kichwani mwangu nawaza mambo mengine, huyu ananiletea mambo mengine. Kiukweli nilikuwa mkali sana kwa wakati huu. Grayson, mimi sina nia mbaya. Tazama, nimepika ndizi tena leo, nimemenya ndizi kwa mikono yangu nikapika ndizi, ni tamu sana, na wakati napika mpaka nyumbani walishangaa. Leo napika ndizi zenye nyama, nao pia wameonja, walivyofurahia chakula changu. Nikajua kabisa na wewe leo Grayson utafurahia chakula changu. Mimi naomba tule pamoja. Nimekuletea kwa ajili yako, nimekitengeneza kwa ajili yako Grayson. Basi Feti alichukua hotpot ile akaweka juu ya meza, akachukua sahani akapakua. Bado mimi nikaa na msimamo wangu hule hule. Feti, nimekwambia chukua chakula chako uondoke. Sasa nisikilize kwa makini Grayson. Sibebi chakula. Chakula hiki nimekitengeneza kwa gharama mno na ni kwa ajili yako. Ni kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sasa unaniambia hauli. Ukoje wewe? Sasa kwa sababu umeniambia niondoke na chakula, mimi nimekuzawadia vyombo. Umwage, utupe, lakini sibebi chochote hapa, naondoka kama nilivyokuja. Basi hatimaye Feti akaondoka zake, chakula kikiwa kimebaki pale pale juu. Huku natazama, huku nawaza mengine juu ya ile barua ambayo nimeisoma, hali ya nyumbani kule kwa mama mdogo, ambapo tukumbuke ni familia ambayo baba alinisihi sana niwe nikiiangalia. Ndio familia ambayo baba ameiacha. Napata kuugua moyo kwa sababu tunaamini baba yangu angekuwa hai, ile familia kule ya mama mdogo angetimiza ndoto zake kwa ajili ya kuendeleza wale wadogo zangu. Mimi ndo wa kwanza kwetu, kwa mke wa kwanza wa baba, yani mama yetu. Huyu mke mdogo mama hataki kusikia habari zozote kabisa, wala kusikia na wasaidia chochote kile. Lakini nakumbuka baba alikuwa akinieleza akili za kuambiwa nichanganye na za kwangu, kwani wao ni ndugu zangu, yeye ni baba yangu, pia wao ni baba yao. Baada ya kuwaza yale, basi rafiki yangu yule kaka ambaye alinipokea pale kazini alikuja mpaka pale, akawa amekuta hotpot iko juu pale pale katika meza tukiwa nje. Akanieleza, Grayson, kulikoni, mbona hivi? Sikumficha hata moja kile ambacho kimetokea muda mfupi uliopita. Nilimweleza kila kitu juu ya kile ambacho kimetokea kutoka kwa Feti. Huyu Feti naye vipi? Huyu binti ni kichaa eh? Lakini Gray, huyu binti si kawaida yake, unajua kumganda mtu hivi eh? Na ashawaletea tabu watu wengi kama nilivyokushauri hapo mwanzo. Achana na huyu binti Frank. Achana na ni Grayson, achana naye kabisa huyu binti. Huyu binti ni chizi, huyu binti atakuletea tabu. Baba yake akigundua upo naye, Utajikuta katika wakati mgumu sana. Sasa kaka, unanishaurije? Mimi nachanganyikiwa, eti ananisumbua mno, sina time kabisa na yeye, lakini amekuwa ni mtu wa kunisumbua Feti, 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 ananisumbua sana brother. Sasa nisikize kwa makini, beba chakula tuingie ndani, tunakwenda kukipiga kama kawaida, huu msosi tunaula kama kawaida wote, alafu kesho mimi utanipa vyombo, nitampelekea, nitamkabidhi, wewe usipate tabu. Basi tukaingia ndani kweli, tukazipiga zile ndizi. Kiukweli zilikuwa tamu mno. Ah, kweli binti kweli anajua kupika kweli. Ni kiburi changu tu, nilikuwa nawaza mwenyewe katika roho yangu, Kweli msosi mtamu, msosi umekwenda shule kweli, ndizi tamu mno. Lakini baada ya kumaliza kula vizuri, tukasuza vyombo, kaka akanieleza kwamba yeye atamkabidhi kesho yake asubuhi. Maisha yakaendelea, nikawa nawaza namna ya kufanya kile ambacho nimeelezwa kule nyumbani kinachoendelea. Sikuogopa wala sikukata tamaa. Niliandika barua nyingine tena nyumbani kumtaka mdogo wangu aweze kuniunganisha na ile familia, yani wadogo zetu wale wa mama mdogo, mmojawapo aweze kuzungumza na mimi pia katika mfumo wa barua, au ikiwezekana aniambie niweze kumtumia nauli. Baada ya kumtumia nauli aweze kuja huku Morogoro nimsaidie, aweze kwenda kuwasaidia kule nyumbani. Ndiyo njia ambayo nimeitumia. Lakini katika yote ambayo nilikuwa tunafanya, nilikuwa namsihi mdogo wangu mama yetu asijue chochote kile, kwa sababu mama hakutaka kabisa mimi niwe karibu na ile familia ya baba, yani mke mdogo wa baba. Mama alisema yeye ni yeye tu, nifanye kazi kwa ajili ya ndoto zake, wala si kwa ajili ya mtu mwingine. Hatimaye barua mdogo wake ilimfikia vizuri, alifanya kwa siri kama vile ambavyo Greyson anashare nasi alivyomuelekeza. Na baada ya hapo basi nilimweleza kwamba natumaini mdogo wangu atoke huko haje aonane na mimi hapa Morogoro, nitamsaidia aweze kupeleka msaada kwa mama yetu mdogo, lakini pia kuweza kupata namna ya kumsaidia mama yetu mdogo. Barua ilifika na ilienda. Wakati huu siku zimezidi kusonga, maisha yanazidi kuendelea katika ofisi, kazi inaendelea kufanya kama kawaida katika zile kota ambazo tumekabidhiwa pale tunakaa, maisha yameendelea. Siku hii, siku moja nakumbuka, kama kawaida unavyojua ukiwa ushamzoea mtu, ndio Feti alikuwa ashazoea sana kunisumbua, ashazoea sana kumuona mara kwa mara kila siku. Asipokuja mchana atakuja asubuhi, asipokuja asubuhi hatakuja jioni, kama kawaida kunisumbua. Lakini yapata sasa jioni naingia, simuoni Feti akiwa na usumbufu wake kama kawaida. Najua hata kama ndio mtu umpendi anakusumbua, lakini kuna zile kero ambazo utakuwa unaona hata kwa heri tu unataka kujua vipi, mbona leo simuoni fulani. Shazoea kumuona akinisumbua. Tukumbuke Feti ni mtoto wa boss, ambapo ndipo tunapofanya kazi. Nilimuuliza yule kaka ambaye alinipokea ni kama kaka yangu, nikamueleza simuoni Feti, ni siku ya pili sasa. Kaka kanijibu naye akaniambia hata mimi pia si kawaida Feti, maeneo haya Feti kutuonekana ni adimu. Feti lazima umuone Feti, Feti kweli kweli, Feti anavyojitambulishaga, mbona tuoni mbwembwe, hatuoni tena Feti. Anyway, kwa sababu hakuwa na muhimu sana kwangu, ni vile tu alizoea kunisumbua, basi maisha mengine akaendelea, nikawa naendelea kufanya shughuli zetu kama kawaida. Lakini nakumbuka baada ya kupata kutokujua, kuendelea kufuatilia kuhusu Feti, tulipata taarifa kwamba mtoto wa bosi mmoja anaumwa sana, yani sana sana. Tukaulizia vizuri, tukaambiwa ni Feti, mtoto wa kike wa bosi, anaumwa sana mno. Kaka yule alinieleza, ambaye ndo kaka yangu, ambaye ndo kaka ambaye tumemzoea sana pale ofisini, alinieleza akaniambia, unajua Feti bwana alikuwa na maradhi yake, na Feti ndo maana alikuwa anadeka sana na anadekezwa sana nyumbani kwao. Feti ana uwezo wa kufanya lolote lile, na ndo maana sasa anaumwa mno. Haikunihusu sana kufuatilia kuumwa kwake kwa sababu si mtu wangu ambaye zaidi sana najua ni msumbufu kwangu. Kwa hiyo kama taarifa nilizozipokea za kuumwa kwake, kwa hiyo nilijua tu Feti anaumwa basi, ikatosha hapo. Nakumbuka siku ile nikiwa nimetulia nyumbani, alikuja bosi wetu, yani ofisini tunapofanya kazi kuna watu wameteuliwa mbalimbali kama vile meneja alikuja pale nyumbani moja kwa moja katika zile kota ambazo tunakaa.
Akasema kwamba amepewa oda karibu sana. Akaniambia, Greyson, mguu huu ni wa kwako mpaka hapa. Naam, karibu sana boss. Kaniambia asante. Unamjua vipi Feti? Kiukweli ndugu mtangazaji, alivyonitajia vile moyo wangu ulifanya pop, kwa sababu huyu ni mtu kwanza ni meneja wetu, alafu pia alivyoniuliza vile nafsi yangu ilishtuka sana. Nikamwambia mimi namjua Feti kama Feti tu alivyo anavyoitwa Feti. Akaniambia umejibu vizuri. Sasa Feti, una habari kwamba anaumwa? Nikamwambia habari hiyo ninayo pia. Akaniambia sasa hii ni oda maalum imetoka kwamba unakwenda mimi na wewe kwenda kumwangalia Feti. Feti kule anasema anahitaji akuone, yupo hospitalini hivi sasa, anahitaji akuone. Kwa haraka sana kichwani mwangu nikawaza, huyu mtoto mpuzi kafanya kitu gani tena huko, kanitaja tena. Nikakumbuka kauli ya kaka yangu yule aliyenipokea pale, akanieleza huyu binti ni chizi, atakuletea tabu huyu. Huyu binti atafanya ndoto zako zizimike. Nikawa nawaza sasa ni bosi baba yake Feti labda ananihitaji ama kuna kitu Feti kakifanya kibaya kinachonihusu mimi. Kweli nibidi niondoke naye meneja wetu mpaka hospitalini pale, ikiwa ni oda, tukumbuke ni oda kwa mujibu wa meneja alivyokuja pale kunieleza. Naam, nikafika mpaka hospitalini. Feti kweli makeke yake, uchangamfu wake kiukweli nilimkuta kumbe Feti kweli anaumwa. Ni kweli Feti anaumwa. Namna ambavyo tumezoea kumuona Feti na namna ambavyo nimemkuta pale, namna naongea, kweli Feti ameshikwa na anaumwa sana. Haya ni mambo ambayo Greyson anashare nasi siku ya leo kuhusiana na mapito yake. Tumsikilize. Anasema baada ya kufika tu pale, Feti akaniambia mambo Greyson, nikamwambia poa, unaendeleaje? Akaniambia Greyson, mimi naumwa, hata kuja kuniona Gray. Nikamwambia ndo nimekuja, pole, unaendeleaje, unaumwa nini? Akajibu akanieleza ni maradhi yetu ya hapa na pale tu ndo ambayo yananisumbua. Nimefurahi sana umekuja kuniona. Feti alionekana amefurahia mimi kwenda pale. Akaniambia Gray, mwenzako nilianguka. Nilianguka, baba na mama wakanisaidia, na hata hivyo walitaka nikatibiwe nje, lakini niliwaambia nataka nitibiwe hapa hapa. Na leo hatimaye nipo hapa, kidogo afadhali, naendelea vizuri. Pole sana Feti, pole mno, pole sana Feti. Nilimpa pole na alionekana kuonyeshwa kuridhika mimi kwenda pale, lakini pia nikamtaka kumwambia basi nafikiri nimejua upo hapa, nitakuja tena siku nyingine kukuona Feti. Lengo langu ni kutaka niliepushe balaa niondoke haraka pale, maana nalinda sana kibarua changu nikikumbuka nilipotoka, nalinda sana ugali wangu. Alinitazama akaniambia utakuja kweli kesho? Nikamwambia naam, nitakuja. Basi baada ya kutoka pale nilitoka na asilimia zangu 100 kichwani, asijue sitageuka tena kurudi pale, hata wazo la kurudi halikuweko, bali tu nilijibu vile kumridhisha. Kama unavyojua mgonjwa lazima umpe moyo na imani. Basi nikatoka pale kuelekea nyumbani, kichwani mwangu nikiwa na waza mengi ya msingi juu ya familia yangu kule kijijini, zaidi sana kuwasaidia. Greyson anashare nasi. Baada ya kuondoka pale, siku zikaenda, maisha yakaendelea kama kawaida. Nakumbuka siku kama tatu zimepita, sikurudi kabisa pale hospitalini, lakini pia nikakutana na Feti katika mazingira ya kazini. Tukumbuke pia Feti anafanya kazi hapa hapa kama mtoto wa bosi, lakini pia anafanya kazi vizuri sana. Kanieleza, Gray, mbona ukuja tena hospitali? Sikuweza kuja kwa sababu hata hivyo, si umeona sasa umepona, si mzima sasa hivi. Si unaona hapo sasa hivi si mzima eti? Greyson, usinijibu hivyo kwa hasira, nimekuuliza vizuri tu. Mbona ukuja? Lakini pia nimepona, namshukuru Mungu. Kama umepona tumshukuru Mungu sote mzima. Greyson, naomba tuonane. Hata sasa tumeonana Feti, tuonane wapi? Mimi naomba tuonane. Sawa, nisikize kwa makini Feti. Siku nitakayokuwa tayari tuonane mimi na wewe, nitakwambia ni wapi, ni lini, saa ngapi. Kwa sasa acha tufanye kazi. Nilimwacha pale nikaendelea na majukumu yangu ya kazi kama kawaida. Jioni imefika, niko nyumbani kama kawaida. Mlango kafunguliwa. Aliyeingia pia ni Feti tena. Feti, nilikwambia mpaka nikwambie tuonane, mbona umekuja mwenyewe? Ndo nimekuja Ili uniambie sasa lini tunaonana. Feti, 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 kaa mbali na mimi. Greyson, Greyson, siwezi kukaa mbali na wewe. Mimi sina ukoma, wala mimi siumwi popote pale, wala sina ugonjwa wa ngozi kusema nikikaa karibu na wewe nitakuambukiza vipele. Mimi ni rafiki kama rafiki wengine, wala sina nia mbaya. Wajinga wanakwambia tu kae mbali na mimi, lakini hawajui. Na najua tu kuna watu wanakwambia ujinga kunihusu mimi, lakini sina nia mbaya na wewe. Hivi Greyson, utanichukia hivi mpaka lini? Unawezaje kunichukia bila sababu za msingi? Hivi unajua wanaokuambia ukae mbali na mimi, huwezi jua wao walinitafuta nini mimi nikawajibu nini wakanichukia mimi. Usiwe unamchukia mtu ambaye hajakufanyia jambo lolote baya. Unawezaje kupandikizwa chuki kunichukia mimi bila kosa lolote ambalo nimekufanyia? Ikiwa wewe ndo sura yangu mpya kwangu na mimi ni sura yako mpya kwako, tulikutana wapi tukafanyiana mabaya? Kwa nini unichukie kiasi hicho? Kwa nini unichukie namna hiyo? Nilivuta pumzi na kumtizama Feti. Aliongea maneno ya msingi, unajua. Nikamwambia okay, kama unavyojua ndugu mtangazaji, ananisumbua, kanisumbua, ananisumbua. Imefika hatua sasa mpaka nimezoea usumbufu na kufungua moyo kumpokea kuwa rafiki sasa. Rasmi urafiki umeanza mimi na Feti. Urafiki wa kawaida tu, yani urafiki wenye mipaka yake, nikijua kabisa huyu ni mtoto wa boss na natakiwa niishi naye kwa akili, kwa mujibu wa kaka yangu alinielekeza ya kufanya baada ya kukaa hapa ofisini. Greyson anashia nasi. Yako mengi unajifunza baada ya kusikiliza simulizi hii ya Greyson. Leo tukiwa tunaendelea kuchanja mbuga, kuendelea mbele zaidi, tusipitwe na hata jambo moja. Kila jambo lina wakati wake. Muda umenitupa mkono. Kesho pia nao ni siku, tukiwa tunawezeshwa na Vodacom Tanzania, mtandao wenye kasi ya 4G. Kesho tutapata mwendelezo wa simulizi ya Greyson kuweza kujua mawasiliano yake na Feti baada ya kuwa rafiki yake. Nini kinaendelea kwa Greyson? Tutapata mwendelezo kesho. Mimi ni Kijumbe Brand MC Arnold Mosha. Asante kwa kuchagua simulizi kuwa darasa lako. Asante kwa kuchagua Kili FM 87.5 kuwa kituo chako bora kabisa na kuisikiliza sauti nzuri ambayo inakusimulia katika mfumo mzuri na unapata mapokeo mazuri na kujifunza mengi katika simulizi ya Greyson. Mimi ni Kijumbe Brand MC Arnold Mosha kwa niaba ya Joshua Mkiramweni. Kesho pia na siku. Bye bye, jioni njema.